Burundi yaanza kurejesha wanajeshi wa Kongo waliokimbia M23. Hatua hii inajiri siku moja baada ya Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kufanya mazungumzo na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi mjini Kinshasa. Mapigano yazuka baada ya wakuu wa jeshi la SADC na Burundi kukutana DR Congo. Milioni ya risasi imesikika tena katika maeneo tofauti ya Mweso na Mabenga katika eneo la Misisi Jumatatu asubuhi, kulingana na baadhi ya watu walio karibu na maeneo hayo. Waasi wa M23 walitangaza kuwa asubuhi ya leo vikosi vya serikali viliungana na vikundi vya waasi wa Wazalendo. Vikosi vya baadhi ya nchi za SADC na Burundi vikiwashambulia kwa bunduki na vifaru vya vita. Mapigano hayo yametokea baada ya makubaliano yaliyofikiwa Jumapili katika eneo la mapigano la Misisi karibu na Sake. Hayo pia yanajiri baada ya mkutano wa makamanda wa majeshi baadhi ya nchi za SADC ambao wametuma wanajeshi wao katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakuu wa majeshi ya Burundi, DR Congo, Malawi, Afrika Kusini na Tanzania walikutana mjini Goma mwishoni mwa juma iliyopita na kutembelea eneo la Mubambiro nje kidogo ya kituo cha Sake. Na hii hapa ni Kaka Benja TV Online. Tuko pamoja, basi usisahau kusubscribe na kushare na wengine na kuweka comment kama kuna kitu kimekugusa.